Kusema ukweli, yani mimi sifurahishwi na jambo ambalo wanalifanya Young Africans. Kuwachangisha mashabiki pesa kwa ajili ya wachezaji. Sio jambo ambalo mimi binafsi linanifurahisha kwa sababu Yanga bado ni timu maskini, Yanga bado inahitaji pesa za hawa mashabiki, lakini hawa wachezaji ambao wanachangiwa hizo pesa na mashabiki ni wachezaji ambao wanapokea mishahara, ni wachezaji ambao wanapokea posho, ni wachezaji ambao wanapata facilities zote au vitu vyote kutoka kwenye club. Sasa kama wanapata kila kitu kutoka kwenye club, kwa nini viongozi wa Yanga wanahamasisha mashabiki kuchanga pesa kwa ajili ya hawa wachezaji? Kuna kitu gani kiko nyuma ya pazia? Yanga bado ni timu maskini, ni timu ambayo inahitaji pesa za hawa mashabiki. Walipaswa kuweka mfumo mzuri wa hizo bukubuku za hao mashabiki ambazo wanazitoa kwa ajili ya wachezaji zikaingia kwenye klabu kwa ajili ya kuinufaisha klabu ili klabu iweze kusajili wachezaji wengine wazuri zaidi. Lakini leo kiongozi anakaa anahamasisha mashabiki wamchangie mchezaji fulani. Alafu unashangaa mwishoni mwa msimu mchezaji mwenyewe kaondoka. Kwa hiyo klabu itakuwa imenufaika nini? Zaidi ni kuwanufaisha tu wachezaji ambao sometimes wanapata vitu vyao kutoka kwenye vilabu na wanapata haki zao zote kama wachezaji kwenye klabu. Kwa hiyo pesa ambayo wanamchangia mchezaji, klabu ilipaswa kuitumia kujinufaisha klabu. Kwa hiyo ili hiyo pesa ikiingia kwenye klabu wangeweza kupata faida zaidi kuliko kuhamasisha mchezaji achangiwe na mashabiki ambao ndo wao wako na timu miaka yote, lakini mchezaji hawezi kuwa na timu miaka yote, atacheza, atafika wakati ataondoka na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo nadhani hiyo pesa wangeifanya mpango ikaingia kwenye timu kuliko kwenda kwa mashabiki, kwenda kwa mchezaji moja kwa moja.